Miwa yake na tuonyeshane.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Maraba, eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanafunzi wa gredi ya pili katika shule ya msingi ya Maraba kupigwa na umeme na kufariki papo hapo kwenye barabara kuu ya Makunga Maraba alipokuwa akielekea shuleni. Kulingana na familia yake, bwana wao alipigwa na umeme majira ya saa 12 alfajiri alipokanyaga nyaya za stima ambazo zilikuwa zimeanguka kando ya barabara. Kaimu chifu wa Makunga James Rapando amethibitisha kisa hicho, huku mbunge maalum katika kaunti ya Kakamega Niva Ulichiro akiwanyoshea kidole cha lawama maafisa wa kampuni ya kusambaza umeme nchini KPLC kwa kuzembea kushughulikia nyaya hizo zilizokuwa na hitilafu.
Hii stima ilianguka jana, kulikuwa na mvua mingi na ni vitu, alafu Kenya Power wakapigiwa simu hiyo jana wakuje waone stima imeanguka. Hawakuchukua responsibility ya kuja kuamsha hiyo waya, na kwa bahati mbaya asubuhi ilipofika watoto kwenda shule, ndio huyu mtoto akavutwa na hiyo stima.
Miti zimekuwa zikianguka, inabidi hawa watu wakeshe hapo ili kuokoa maisha ya watu. Lakini jana walipopigia Kenya Power walikuwa wamesema kwamba hii haina maafa, na ndio hiyo tayari ishaleta maafa.
Posti mingi zenye ziko humu ndani ndani zimeoza, ni mzee. Tunaomba zifanyiwe marekebisho, sababu kuna zingine zimevunjika na hazijarekebishwa, kuweka zingine mpya.
Tutaki huu mwili uende kwa hospitali ambayo iko private, lazima uwepelekwe kwa government hospital, na advocate wangu afanye kazi pamoja na DCI wa Kakamega.